Gani? Sio mimi napiga hapa tu,
Yaani leo mi sina hata muda ya kurekodi.
eh?
Sina hata muda ya kurekodi kaka.
Sasa mimi nimewasha vitu vya nini?
Hebu tuongee kidogo.
Eh?
Tuongee kidogo.
He? Sasa mwanangu, si ungeniambia mimi nisiwashe vyombo rafiki yangu. Mimi nawasha vitu pale rafiki yangu, kumbe wewe una mchongo wote.
Mchongo upo mpaka nimekuja hapa ujue mchongo upo.
Sasa mchongo tofauti na kurekodi, kuna mchongo gani?
Ya kawaida tu.
Ehe, nipangilie.
Unajua juzi nilipokuja kwenye show pale kaka. Muda ule nipo pale juu.
Ndio. Oya, kwanza ni kuna kitu kimoja. Unajua nimeangalia performance yako. Performance yako sio mbaya. Nzuri. Mimi nasema nzuri kwa sababu kwenye kuanza.
Yeah.
Kwenye kuanza umefanya kitu ambacho hakuna mtu ambayo angetegemea. Na mimi pale nilikuwa nimeongea na marketing manager wa AJ Sans, wale wanaotembeleza vile vinywaji ya Vinati wale.
Yeah. Vina ndio.
Wale jamaa wale wana kampeni yao. Wanaenda mikoani, wanasambaza vinywaji vile. Pia wana kampeni yao ya mchele safi ambao unaitwa Mariam Basmati. Mchele fulani hivi huko kwenye kipaseli unauza 25,000. Mchele fulani watu wanapenda kuita mchele wa biliani, mchele wa biliani, lakini ile unapikia mandi, unapikia pilau, unapikia wali wa kawaida, yani vyovyote unavyotaka kufanya ule mchele unaufanya, sio mchele wa maplastiki kama wale Wahindi wanavyouleta.
Yeah.
Huu unalimwa pale Zanzibar, sio unanielewa? Unalimwa shambani, unatoka shambani pa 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 pa, pa, unapelekwa kiwandani, kiwandani unakobolewa pa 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 pa, unapelekwa nini, unakuja kuvalishwa kwenye safleti zile kilo 5 5 pale pa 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 pa, pa. Inategemea wewe unataka kwa rejareja, unataka kwa jumla, unataka kwa wakala, vyovyote unavyotaka wao wanafanya hiyo deliver yao. Kwa hiyo sasa nikaongea na yule jamaa akaniambia mikoani wanavyozunguka mikoani watakuwa sasa wanazunguka na PA ile mixer, kutakuwa na show nini ile. Sasa nikawa nataka niangalie namna nzuri ya wewe unajoin nao. Sasa mimi naweza nisiwepo, ila nataka nitengeneze connection kwa sababu jamaa pale nimeongea akasema haina noma, akasema niambie budget.
Ndio.
Sasa nikasema kwa sababu sisi tunahitaji hiyo fursa na kwa sababu wao wameniambia wanatembea mikoa yote ya Tanzania, sijui unanielewa. Sasa kila sehemu ambako kwenye jambo lao wewe utaperform mara tatu, na kila utakapo perform wao walivyoniambia mimi, wao wana ofa ya 700,000. Sasa mimi nikasema 700,000 sio hela ndogo, kwa sababu kila sehemu utaperform mara hizi mara tatu, ina maana 2,100,000.
Okay. So ndogo. Mara tatu.
Kwa hiyo wewe mfano Morogoro ukichukua 2,100,000, Dodoma 2,100,000, haya umeenda Mbeya 2,100,000, Iringa 2,100,000, ukiingia Mwanza 2,100,000, Mtwara 2,100,000, Songea 2,100,000.
2,100,000. 2,100,000. Na kwa show ile niliyoifanya juzi pale.
Mimi sasa ile show.
Mimi nashuka blaza, nimejifunika hudi hivi. Watu wote wananiona.
Alafu hicho kitu ndo sio kizuri.
Kwa nini?
Hicho kitu ndo sio kizuri. Wewe hujafika stage ya kujificha ficha nini. Watu waone unyama uliofanyika pale, kafanya shombe shombe. Unajua kuna mtu akikuangalia hivi huyu, mtu unajua mtu akikuangalia hivi anaona huyu hajabadilisha jezi huyu. Lakini jinsi ulivyofanya makamuzi yale, mtu mwenyewe anasema, "Ii, huyu gaidi Eminem huyu hapa."
Yeah.
Mimi unajua kwanza sijategemea ile ulivyoanza tu kwanza pale nikaona oya. Mwanangu uliua, uliua.
Mimi mwenyewe nakuja sasa kushtuka, ile nashuka pale si ndo namkuta mama mtu shemeji, unajua.
Ndio. Oya we kakupa masifa yako, kafurahi, kafurahi. Alafu sio yeye.
Yaani
Yes alikuja yeye, alikuja na mashoga zake walikuwa wawili wale ambao tumewarudisha Tabata.
wawili. Mmoja kavaa nini?
Mmoja alikuwa amevaa trouser fulani hivi pana pana na udi nyeusi kama wewe.
Mwingine yule
Mwingine yule ndo alivaa short pants.
huyo.
Yule mwenye nyashi. Wewe mzee, wewe unapenda kujiumiza wewe, yaani wewe una vitu vyako.
Oa. Niliposhuka ndo pale kaja kanikumbatia.
Nimeona ile, nimeona. Yaani ile nimeona, nilivyoona vile nikamwambia anko kuisha. Yaani
Basi tumeongea ongea pale, akaja mshikaji na gari kambeba kaondoka naye.
ndio hayo, kwa sababu sisi tulivyoondoka yeye hakuwepo.
Yaani hata mazingira ya namba pale sijachukua, huwezi amini. Kwa hapa mimi kilichoniletea hapa, si unajua?
Aya.
Hapa kama vipi mcheki shemeji, sawa. Nimpe hiyo kazi aniunganishe naye yule.
Sijakuelewa.
Yaani shemeji mwanamke wako wewe, sawa.
Mwanamke wangu mimi.
Anikuadie kwa yule mwenzie. Yaani nimemuelewa sana, ila siku ile tu kwenye kuchukua namba pale ndo mambo yakawa mengi, aliondoka.
Ndo kafeli. Sasa wewe yani uongee na mwanamke wangu ili upate namba, Au mwanamke wangu aongee na yule mwanamke kwamba wewe unamtaka.
Sasa hapo namba ya nini? Wakati shemeji anaua tu pale anapiga cross zake dongo shap.
Ah?
Mimi namaliza.
Oh.
Yaani hapo hiyo ndio issue ya chapu. Yaani yeye kama akifanya hivyo inakuwa fresh. Wewe mwenyewe si umeona vitu vile, wewe unataka mimi brother unafikiri pale mimi namuacha yule.
Oh. Ndio kweli kweli yo.
Yeye mwenyewe macho amemtoka, yeye mwenyewe kaniangalia kweli, yani hadi mwenyewe nikawa najishtukia nikasema huu vipi?
Kweli. Mm.
Sema ndio vile nataka nijipange, nimeenda hivi kuchukua kama nimeenda kumchukulia bia mbili narudi hivi.
Eh. Eh.
Nashangaa pale simuoni, naambia kaondoka, kuna mshikaji kaja na gari, sijui kaja kumchukua kaondoka naye.
Eh, ndio ndio.
Nikasema hili swala kwa sababu yupo na shemeji, hili swala dogo hili.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa sababu kama shemeji ananipigia cross zake chapu tu.
Eh.
Mshtue basi kama vipi?
Hivi ni Mwana FA au nani aliimba? Kama Mwana FA, wanawake wanauzana ndoo zao vicheche na daima wanateteana, usimwamini usiniangushe. Ile rhymes inanijia kichwani.
Yaani unamaanisha nini?
Wanawake wanauzana ndoo zao vicheche na daima wanateteana, usimwamini usiniangushe. Yaani sijajua Mwana FA sijui Suma Mnazaleti, yani sikumbuki vizuri. Mimi sasa hivi nikienda kumwambia mwanamke wangu awe kuhadi kwa shoga yake akuletee wewe, vipi yule shoga yake kama ana mtu ambaye anajuana naye anamtaka mwanamke wangu, nahisi itakuwa ngumu kukonektiana.
Kwa shemeji. Shemeji huyo anaonekana
Wewe unamwangalia mwanamke wangu kwa jinsi unavyomjua. Mimi nimezungumza hivi, hiyo tabia uliyoileta wewe, mimi nimwambie mwanamke wangu aongee na shoga yake, ujue moja kwa moja watakukubali. Marafiki ujue wakizungumza lugha moja huwa wanaelewana, sijui unanielewa.
Ndio.
Yaani mimi mwanamke wangu akienda kuongea na mwanamke mwenzie ili wewe uwe naye chap kwa ujue hilo swala limeisha. Vipi sasa yule akiongea na mwanamke wangu mimi ili awe mpenzi wa mtu mwingine inakuwaje? Wewe unataka uniambie yule atakuwa hana mpenzi? Bora mngekutana hivi macho macho wenyewe, mngezungumza, kuna namna mngeangaliana, kuna namna mngeelewana, kuna namna mngefikia. Sometimes mngeishi kibiashara, mngepoa kibingwa, msingetumia watu wakati.
Hilo mimi nitalimaliza.
Huyo mtu mnaenda kumtumia hapo kati, mnaenda kutengeneza bomu ambao litaniumiza mimi. Acha ufala huo.
Hilo mimi nitalimaliza kaka. Aki yule si atakuwa mpenzi wangu sasa. Muda huu ambao namuelekeza.
Wewe ukishakuwa mpenzi wako, mimi mpenzi wangu akichukuliwa na mwingine. Wanawake wanaambiana vitu babu, kama si tunavyozungumza. Yaani umeona si jinsi tunavyozungumza, wanawake ndio wanavyozungumza hivyo. Umeona wewe ulivyoniambia kwamba nimwambie mwanamke wangu akuunganishie kwa shoga yake, ndio wale wanavyoongea hivyo hivyo. Naye yule mwanamke kuna watu wanajuana nao hivyo hivyo. Yaani kuna mtu atamfuata, bwana, nimemuelewa rafiki yako, tunafanyaje? Utasikia mimi yule kwangu apindui, ndio naye anamuunganisha kwa mchizi mwingine, tunatengeneza cheni ya kifala. Kwa hiyo ili mimi asinikute hayo, mimi nisiyafanye.
Basi namba.
Sikiliza, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nachofanya kitu kimoja. Jioni mimi sinaenda Tabata, sawa? Mimi naenda kwa shift. Jioni mimi nakuchukua kwenye gari, tunaenda kwa shift, naenda kukutupa pale saluni anakofanya kazi ule demu, wewe utachukua namba mwenyewe, utazungumza naye mwenyewe kuliko kuweka mtu kati. Usimuingize kwenye zoruba hilo. Mimi mwanamke wangu, rafiki yangu, wewe watanigongea. Huo ujinga sitaki. Yaani bora nigonge kwa design nyingine, lakini sio hiyo design unaoitaka wewe. Hapo nachukuliwa demu mchana kweupe. Kwanza mimi sitaki mambo ya mashosti shosti. Unafikiri sitaki mambo ya mashosti shosti kwa sababu gani? Yaani wanawake, mwanamke ukimwona na shoga yake hivi, wanauzana hao kama wasagani. Ah, wewe unataka vitu vya ajabu, dunia imebadilika mdogo wangu.